Mwezi Novemba mwaka jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara kukagua ujenzi wa ofisi za Tume ya Uchaguzi na kueleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi iliyokuwa inafanywa na wakala wa majengo TBA, na hivyo kuagiza kandarasi hiyo wapewe Suma JKT. Takriban miezi 7 tangu Suma JKT wakabidhiwe kandarasi hiyo, Waziri Mkuu anafanya ziara tena kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo.
Tumewaagiza Suma JKT watukabidhi jengo letu tarehe 30 mwezi wa 5.
Kazi hii kwa ujumla wake imefikia asilimia 82.3, na fedha tulizokuwa nazo, kwa sababu tulipoanza hili zoezi kwanza tulianza na TBA. Kwa hiyo fedha baada wakati tunavunja ile mkataba tulikuwa tumebaki na bilioni 6.
Mradi huu unagharimu kiasi cha Tanzania shillings bilioni 12 milioni 288 98,964.
Waziri Mkuu anaonyesha kuridhishwa na kasi ya ujenzi.
Nimezunguka kuona kwenye majengo yote, jengo kuu la ofisi, kwenye ghala letu, lakini pia hata jengo hili ambalo ndio litatumika kutangazia matokeo. Na kwa commitment mlionayo Suma JKT na kwa maelezo mlioyaeleza kwamba angalau jengo la utawala by tarehe 30 mwezi huu wa Mei litakuwa tayari, kwa kweli nina imani nanyi na naamini tarehe hiyo itafikiwa. Hapa kama Tume ya Uchaguzi ndio mahali ambako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atakuja kuchukulia fomu. Hatujui kama kutakuwa na wagombea wengine, lakini najua Watanzania wanakiri kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Tunaamini anaweza kuja kuwa chukua peke yake mwaka huu. Kwa hiyo tunatarajia hilo, na kwa kuwa mmesema mpaka tarehe 30 jengo angalau la utawala litakuwa limeshakamilika, basi tunatarajia tume kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 watakuwa wameshaingiza vifaa na watumishi wote kuingia ndani ya jengo.
Ni yapi matarajio yake hadi ifikapo mwezi Julai mwaka huu?
Lakini kufikia mwezi tarehe 1 mwezi wa 7, sehemu kubwa ya eneo hili litakuwa linafikika, wageni wanaingia kupata huduma na shughuli nyingine zote za tume zitakuwa ziko full swing hapa kwenye jengo letu. Kwa hiyo niwapongeze sana Suma JKT kwa mkakati huu wa haraka, ujenzi wa haraka na namna ambavyo mmeweza kuratibu vizuri. Kaimu mkuu wa Suma JKT, hongera sana, taasisi yako inafanya vizuri. Si mradi huu tu, tumeona miradi mingi mnayoitekeleza, yote inaenda vizuri.
Khalfani Binde, TBC.